Mr. Speaker, wacha niingie kwa siasa. Mr. Speaker, kama uko hapa na umesikia nchi yoyote penye watu wakufi, hamuende. Kama uko hapa hamuende. Juu mimi najua hakuna mtu mjinga, na watu walianza kukufa kitambo. Na Mr. Speaker, ningependa kuambia watu wa siku hizi, kama uko hapa na umezaliwa 2022, kama uko hapa na umezaliwa 2022, hauna akili. Kwa nini nasema hauna akili? Juu mtu yote mwenye amezaliwa from 2021 wote wako na akili na wanajua kitu ilifanyika 2017, wanajua na wanajua kitu ilifanyika 2017, na wanajua kitu ilifanyika 20 na 2007, na wanajua kitu ilifanyika 2002.
2022 unajua? Wewe. Order members, ni nini shida yenu?
Kama ulizaliwa 2023, wachana na sisi, wachana na sisi. Na nitarudia, kama umezaliwa 2023, kama Ruto saingia, chukua Orengo na timu yake yote, hao watu wamezaliwa 2022, wamesahau zile zote zilikuwa zinafanyika nini nyuma. Hakuna kinafanyika hapa Kenya geni sasa, hakuna maandamano ilianza sasa, ilianza kitambo, na sisi tulikuwa tunaendanga na tulikuwa tunangojwa venye sisi pia saa hii tunawangoja. Mr. Speaker, ni vitu zimechange, ni wenye walikuwa naendanga saa hii waendi. Si ati kuna kitu kingine, hakuna. Na sisi Wajaluo hatujajua serikali, tumekuwa maandamano from 1963. Maandamano ikitoka tunaambiwa nyinyi tutawapea, endeni kwa barabara, Jaluo na mawe, tiding tiding tiding, tunang'oa reli. Miaka 5 pap, hakuna kitu. Tunaambiwa tena twendeni, tuta wapea Jaluo tena, tudunglu tudunglu tudunglu. After 5 years tena tunaambiwa tena tuta wapea. Yesu Kristo akatuletea nabii Bishop William Samoei Ruto, anachapa kazi sawa sawa, ana ukabila hapana. Ruto anakuchukua venye hii wewe huko ni tu sasa, ni two term hiyo nayo ni two term, na Ruto anarudia. Na kama unateseka, zoea kuteseka mpaka 2032. Na ningependa kuambia watu wa one term, kwa ajenda ya William Samoei Ruto, ni nini yenye Ruto afanyi yenye wewe unataka akufanyie? Vitu yenye Ruto alisema atafanya ndiye anafanya. Alisema atajenga barabara mpaka home. Alisema ataleta SHA, saa inafanya usiku na mchana. Alisema ataleta viwanja mpaka Siaya iko. So niambie, mimi ni Jaluo sana, si wewe unajua bwana. Mimi ni Jaluo. Mimi ni Jaluo. Ruto alisema ataleta affordable. Si ameleta?
Kila mahali.
Ni nini yenye Ruto alisema yenye afanyi? Hakuna penye Ruto alisema wewe kijana kaa home, nikipata nitakupea kazi. Hakuna. Na tuliambia sisi wanaume tutakula kwa jasho. So ukidhani utakula kwa rahisi tu, ngoja serikali ya Sifuna 2032 maybe. So mwanaume kama uko hapa, ng'ang'ana. Ukidhani ati Ruto akienda home ungetarudi 3 bob, hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo. Mr. Speaker, mahali Kenya imefika saa hii, hiyo imeenda iko juu na irudi chini. So tafadhali, tafadhali, tafadhali wa Kenya, tunapenda William Samoei Ruto Mbaya na Kenya iko sawa, hakuna kitu mbaya, iko sawa tu. Juu kuna watu walikuwa wajinga. Sasa hii Wajaluo tumefurahi bye, tuko na pesa na stima. Hata kama stima imepotea one week, usiongee, Mjaluo ako nayo, usiongee. Mr. Speaker, tuko sawa na nini tutamu na tuko kwa serikali sisi, hata nani akuje ama nani aende, maybe Raila fufuke, lakini sisi kama Wajaluo sisi hatutawahi kuwahi ni hatutatoka tena, hatuta abigo dogi. Mr. Speaker, tumesema hatutawahi toka ndani ya serikali tena. Oburu, wewe uko sawa, umezeeka, wewe ni kijana, hatutaki kujua, bora tu unapumua, wewe uko sawa. Oburu uko sawa. Mr. Speaker, Oburu anatusiwa hapa kila siku. Ningependa kuambia vijana, nyinyi mnatusi wazee. Wewe kama kijana unataka kufa kuwa na miaka ngapi? Mimi kama Mos, hata hiyo rika huru naona bado ni kijana. Nataka nizeeke hata nifike miaka 1 million. So mimi kama Mos, hatuna mambo mingi. Watu wa one term wakubwa hao inafaa wasikwe. Orengo na timu yake wawekwe cell. Juma fans wanalia mbaya.
Wanalalamika.
Mulianza juu. Sahi ni katone katone. So James Aggrey Orengo ni mbaya. Na sasa pesa imeisha. Watu wa one term itabidi
Wakule kwa tuta.
mrudi tu kwa two term. Na mkirudi hii timu ya Orengo yote nataka mupate Oburu. Sasa ndiye amezeeka, hata kuone mtu ajui, yani hawezi ona mtu. Sasa hii Oburu amezeeka, ati huyo ni nani? Ati mimi ni Babu Owino. Gladys Wanga, angalia kama ni babu amezeeka. Na huyu ndio party leader Jowi, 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 Jowi. Party leader ni Oburu.
Anaona kweli.
Tumesema sisi Wajaluo tunapenda wazee na tuko na heshima na Oburu, hatuangalii Oburu ni mzee, tunaangalia experience ndio Oburu ako nayo.
Ni kipofu. Gani?
Oburu pia yeye hakujua pia anaweza kuwa party leader, akapatikana tu yeye ni party leader. Sasa wache akufurahishe, ni two term. Zoea William Samoei Ruto mpaka 2022 2032 pale Mr. Speaker. So watu wa Mount Kenya, nyinyi tumewangoja 2027 venye watu tunasikianga, na wacha niwapee siri yenye mjui. Sasa si uchungu, sasa iko sawa. Sasa mnasema ati one term na bado Ruto ndio president. Itafika masaa sasa umepiga kura, umerudi kwa nyumba. Oh, bado kura ya president ijaanza kutangazwa. Sisi kama Wajaluo tunakuwa na maji baridi kwa meza. Chukua miguu, weka. Kama una TV nunua saa hii.
Raundi hakuna kuonana kwa
So tumeangalia tu, tunaangalia. Hii kwanza sisi pia tulikuwa sure 2022 Raila anabeba. Tukaenda baka kungoja. Sasa itangazwe. Sasa hiyo roho inagonga kudu. Kudu kudu kudu. Tukasema hapana, hatutangoja town. Sasa hiyo tumetoka miguu tuding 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 mpaka town. Ukiulizwa unaenda wapi? Raila ameita watu. Na sasa hata Raila hajaongea. Na Mr. Speaker, sasa hiyo tuli venye Mungu tu sasa na sifuna nyinyi. Hata sisi pia tulikuwa kama nyinyi tu. Tulijua nani ananyasina Raila, Ruto ananyasina Raila. Iwezi. Tukasema iwezi ate oh, tukatusi tulitusi Ruto mbaya. Tukasema wewe huwezi tushinda. Kumbe Ruto anajipanga tu chini ya maji. Sasa wewe piga mdomo jacaranda. Ruto anapiga hesabu kwa hewa. So kitambo wao akili yako ifikie Ruto, Ni mbali. So ni tuta na serikali. Ni serikali, serikali ni serikali. Serikali ni serikali. Na kama unataka kujua serikali ni serikali, hata nani aende inabaki serikali. Nani akufe ni serikali. Nani ulikuwa unapenda sana aende ni serikali. So sisi Wajaluo tuko sawa. Na maendeleo Ruto fanya tu mpaka 2032. Ama tukipenda sana tunaweza change pia hiyo katiba. Ni sisi ndio Kenya.
Hapo
Uende.
itabidi.
Juu saa hii Ruto haongei mambo, saa hii haongei mambo ya 2030. Ruto anaongea kwa mambo ya 2060. So William Samoei Ruto, ongeza. Usiwache 2020 vision ya 2036, hapana. Weka ya 20 100.
Unaenda Singapore.
Juu Kenya iko sawa. Mafuta ikipanda ijapandia Jaluo, imepandia Mkikuyu, imepandia kila mtu. Mimi nilikuwa nashindwa. Watu wa Mount Kenya, unapata mtu anauza dawa ya mende town. 2 weeks mtu ako na Probox. Aje. Kumbe hawa walikuwa wamewekewa tu pesa punglu. Chukua galan, weka switi. Yaani udanganye Jaluo. Mpe moja na one bob, Jaluo ananunua. Kumbe ameweka tu hapa wanatupima. Kumbe pesa iko. Saa hii ukipata mtu yote anauza kibiriti town, wa huyu mtu meno, huyo ni mwizi. Hakuna. Na watu walikuwa wanatuambia ati Wakikuyu kuna akili sana. Ilikuwa ni akili. Ilikuwa ni pesa mlikuwa nayo. Sasa hii tuko nayo Luo Nyanza. So Wandayi, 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 nyinyi ni tuko kwa mkono yenu. Na in case mulose, Wajaluo wote wamelose. Kama kuna taya Luo Nyanza watatucheka.
Kweli.
Kama kuna vitu mingi wanatuambia mlikuwa kwa serikali, watu wenyu wanateseka, kwenyu ijajengwa. So Wandayi
Hadi.
na Mbadi, muandike watu kazi na muandike watu kazi, na hii ndio chance yenye tuko nayo ya mwisho.
Wafanye kitu. Fanyeni kazi.
Muandike watu kazi. William Samoei Ruto, saa hii tunataka tukufikie direct. Ndio watu wako mkono wachezi na watu sawa.
Ni wewe. Hata nyinyi mnalia.
Sisi ni iko sawa. So William Samoei Ruto, tafadhali,
Tunakula kila siku.
Si one time peke yake.
ni Ruto peke yake ndio tutamu. Ruto peke yake.
Kweli.
Kutoka Ruto kurudi chini, pap,
Kurudi kwa Magoba.
One time.
wanaenda home.
One time.
So William Samoei Ruto, ni wewe tu kusave peke yako. So cheza kama wewe tu, kama wewe juu. Hao wengine tuachie, tutadili nao.
Huo wa.